Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ama mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban, nikusihi kama ndo mara ya kwanza umefungulia na simu yako kwa YouTube na ikawa ndo mara ya kwanza kupata darsa hii, basi nikuombe hapo kwenye maandishi hayo mekundu ambayo yameandikwa subscribe, tafadhali bonyeza hapo katika hiyo alama yenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hapo, kisha ikija alama ya kengele bonyeza pia na alama hiyo, ili uwe tayari ni miongoni mwa watu wengi kabisa, mamia kwa maelfu, ambao wanapata masomo na darsa mbalimbali kutoka katika akaunti yetu hii biaunillahi alkarim. Leo kuna jambo zuri ambalo nataka nishare nawe katika wakati huu mchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha. Awali yote ni kushukuru wewe ambaye umeuchukua muda wako na unautumia vyema muda wako kuweza kusikiliza na kufuatilia darsa hizi ambazo maridhawa zina fursa kubwa kwako, kwa sababu yako mengi utajifunza, lakini pia kubwa zaidi ni kuona nini kimekusudiwa katika darsa hii na kinaweza kukufaa kwa namna gani. Alhamdulillah, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado ametuacha kuwa tuko hai, tunabakiza masiku machache sana, na kama Allah akitaka tena tuwe miongoni mwa watu ambao watakaobakia wakiendelea kuishi, basi tuna masiku machache sana ambayo yaliyobakia kuweza kumaliza mwezi mwaka huu 2010 na 2021, mwaka wa 2021 tumebakiza masiku machache mno kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na kwa wale ambao watakaojaliwa, muda si mrefu tutaingia katika mwaka mwingine, ingawa huu mwaka ndio mwaka ambao tunaishi na tunatambua kwa mazingira hayo watu wanaishi katika masala hayo, mishahara yetu na vitu vyetu vingi vyote kwa ujumla vinatokana na miaka hii hii ambayo tunaihesabu katika nchi zetu hizi ambazo tunaishi kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kupitia mwaka mzima tokea ulivyoanza mwaka 2021, yako mambo ambayo kimsingi watu walikuwa nayo katika malengo, mipango, matarajio. Wako ambao matarajio yao yamefanikiwa. Hao wote tunabudi kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha tuseme la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kwa nini? Kwa kuwa yale malengo ambayo tulijiwekea siku kuanzia mwaka umeingia na mpaka hivi unakaribia kumalizika yametimia. Lakini wako ambao malengo yao na matarajio yao yapo katikati, yani hayajafikia malengo waliokusudia, wako nusu nusu. Hao pia tuna wajibu wa kumshukuru Allah kwa hatua tulizopiga, lakini tukae katika jitihada kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili palipobakia Allah apatimize kabla ya kumaliza mwaka, na la basi mwaka unapoanza mwaka ujao, basi iwe ndio mwanzo wa kuyakamilisha malengo yaliyobakia 2021, lakini pia na kuyaanza malengo mengine makubwa zaidi 2022. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah ameandaa kitu kikubwa sana ambacho kitakuja hivi karibuni, nacho nitakizungumza mimi kwa ufupi, lakini naye atakuja kueleza katika darasa zake namna ambavyo ameandaa ili tukio kubwa kabisa la aina yake, kwamba tarehe 31 usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwaka 2022 kuna tukio kubwa la dua Sheikh ameandaa, na hii dua itafanyika online kama mlivyowahi kushiriki wale ambao walipata bahati dua zile ambazo zimekuwa zikiendeshwa kupitia hapa online. Kwa hivyo insha Allahu Taala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, Sheikh Yusuf Diwani ameandaa na timu yake nzima usiku mzima wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya 2020 2022. Sasa hapo tutakuwa tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua maalum ambayo dua hiyo shekhe ataichambua kwa haraka haraka tu, nitakugusia, itawagusa watu wengi sana wenye mambo yao ambayo hayajakamilika, wenye mambo yao ambayo yameharibika katika mwaka huu 2021, wenye mitihani ambayo wameipitia katika mwaka huu 2021. Basi wote tunatakiwa tukutane katika siku hiyo, usiku huo, katika simu yako, katika nchi ulioko, katika mkoa ulioko, popote ulipo duniani. Ni usiku muhimu sana kwako huo. Utakuwa upo online na sisi tutashiriki pamoja kwa kufuata maelekezo. Tufanye hivi, tunafanya hivyo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala yale majanga, yale matatizo, zile shida na dhiki, mabalaa tuliyopitia na kuishi nayo mwaka 2021, Allah ayaache huko, tuyaache huko. Yani Allah atujalie kwamba mitihani ile yote tuiache katika mwaka 2021. Na tarehe moja hiyo ambayo tunaamka nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi ili tuweze kuingia katika kheri, tuwaze mwaka, kwa sababu kila mwaka unapokuja huja na kheri zake na huja na shari zake. Sasa tutamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala mwaka utakaoingia, utakaoanza 2022, tukiwa salama na hai, Allah ajalie kheri zote za huo mwaka tuwe nazo kwa uwezo wake Allah, na shari zake za huo mwaka ziwe mbali nasi, ili tufikie katika malengo. Ndio maana kuna kipengele katika hiyo dua kinasema Allahumma balligh munana, Allahumma balligh munana wa bifadlika ya rabbi la taqta'u rajana. Namwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutainua mikono tukimwambia Allah balligh munana, ya Rabbi, yatimize malengo, yatimize malengo, muna, yatimie malengo yetu ambayo tulokuwa nayo. Watu mbalimbali tumetia malengo, tumetia dhamira zetu kwamba kwenye maisha mtu anahitaji mpaka muda fulani nitafanya hichi, nitafanya hichi, mpaka muda fulani nikipata hii itakuwa hivi. Basi haya ni malengo ambayo tumejiwekea, lakini bila kupata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malengo haya hayatoweza kutufaa chochote. Ndiyo maana tutawambia Allahumma balligh munana, ya Rabbi, yatimize malengo tulokuwa nayo. Taban, waliokuwa na malengo ya kuoa, waliokuwa na malengo ya kufanya biashara, waliokuwa na malengo kupata kazi, wote hawa tutamwambia Allah Rabbi balligh muna, ya Rabbi tutimizie, yatimize malengo tuliojiwekea katika mwaka 2022 kama uhai tutakuwa nao. Wa bifadlika ya Rabbi la taqta'u rajana, ya Rabbi, na kwa fadhila zako usikatishe matarajio tuliyokuwa nayo. Kila mmoja ana matarajio yake, apate mke yule ambaye hajaoa, apate mume yule ambaye hajaolewa, apate mtoto yule ambaye hajazaa, lakini pia apate kazi yule ambaye hana kazi, lakini pia apate afya yule ambaye ni mgonjwa. Tuambie Allah, kwa fadhila zako usikatishe matarajio ambayo tulokuwa tunayatarajia kwako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja akasema, wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha wadahar min ba'di masarrati awja'ak la tarju shay'an min akhi au sahib hal ra'aita dhillak masha ma'aka fi dhulam. Moja katika maneno ambayo ya msingi sana ambayo nataka pia nawe ujifunze haya maneno, nasema wa idha shadaid aqbalat bijunudiha, yani siku zote ukiona shida zinakuandama, kuna mtu anaandamwa na shida kila kukicha, yani yeye kwake wadahar min ba'di masarat aujaak, yani wewe unakuwa kila siku kwako ni afadhali ya jana, yani kila siku inapoingia, badala ikuletee faraja, badala ikupe matarajio mazuri, badala hiyo siku ikiingia iwe ni sehemu ya kupa japo matumaini, yenyewe aujaaka, inazidi kupa maumivu tu na mateso tu na machungu tu na dhiki tu, yani unafikia wakati wa kusema afadhali ya jana kuliko leo. Kila kukicha kwako wewe ni afadhali ya jana kuliko leo, afadhali ya jana kuliko leo. Wadahar min ba'di masarat aujaak. Basi nikwambie kitu kikubwa cha kufanya ambacho hicho sasa ndio muhimu zaidi, ushauri ambao aliotoa huyu bwana mkubwa, nimekwenda tu nimeikatisha kwa sehemu ambako ni muhimu zaidi, kwa sababu ndipo ninapataka mimi. Wadahar min ba'di masarat aujaak. Sasa akasema huku mbele kabisa, akasema farfa yadaik. Nini cha kufanya ukiona shida hizo hapo? Badala ya kuanza kukimbilia kwa ndugu, kwa nani, si muhimu sana.
Kwa sababu ndio maana akasema basi la tarju shay'an min akhi au sahib, usikae tu wewe ukajibweteka ukatarajia mambo yako yatakuwa sawa sawa kwa sababu yuko ndugu yako, yuko rafiki yako. Rafiki yako, ndugu yako yuko pamoja nawe wakati wa raha. Wengi tunaoishi nao katika maisha ya dunia ni raha tu. Ukiwa kwenye raha basi utamwona rafiki wa maana. Ndio maana akatoa mfano, akauliza swali, hal raaita dhillak masha ma'aka fi dhalam, ushawahi kuona siku moja wewe yani kimvuli chako kinatembea nawe kwenye giza? Yani upo gizani alafu kimvuli kinakufuata, unakiona hichi hapa. Lini umeona hicho? Kama kimvuli hakikufuati kwenye giza, basi fahamu giza tafsiri yake nini? Ni dhiki, ni maradhi, ni mitihani, ni shida, ndio ile giza. Kwa nini kimvuli kisikufate kwenye giza? Chenyewe kikufate kwenye nuru tu, ukiwa kwenye taa, ukiwa katika mbaramwezi, ndio kimvuli hicho kinaambatana na wewe. Maana yake kuna mfano huu pia katika jamii zetu, wako familia, wako marafiki, ni mfano wa kimvuli. Wewe ukiwa katika kheri, upo kwenye nuru, kwa maana ya riziki, maisha, pesa unayo, afya unayo, uko vizuri, kwa maana ya uko salama, basi utamuona muda wote uko pamoja naye, na akikusifu kikupa masifa mazuri, yatika fi tarfi lisani halawa yani yatika fi tarfi lisani halawa, anakupa katika nchi yake ya ulimi maneno matamu, ni halawa tu. Wewe unasema naam, huyu bado jamaa yangu, huyu rafiki yangu, huyu ndugu yangu, kumbe yaruu minka kama yaruu athalab, anakuvizia huyo, anakuwinda kama thalab anavyovizia nyama. Kwa hii ni hatari sana sana sana. Ndio maana nikasema kwamba ukiwa una shida kama hiyo, nini ufanye? Farfa yadaika ila sama fafauqaha rabban idha ma da'awtahu ma dayak. Kwa sababu gani? Akasema huyu bwana, akatoa ushauri akasema, farfa yadaika, inua mikono yako, inua mikono yako, mikono yako inua, ielekeze katika mbingu kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Yuko Mungu ambaye ukimuomba ma dayak, hawezi kukuacha hivi hivi ukapotea, bali hukupa kile ambacho umekiomba. Kwa hivyo nami niseme tu kwamba nakuandaa siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 katika mwaka huu wa 2021, panafanyika dua online, dua maalum, dua kubwa katika ufundi wa aina yake. Mwalimu na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah atakuja kuichambua vizuri sana, lakini hii ina utaratibu maalum ambao nataka tuseme, na utaratibu huu ni utaratibu muhimu sana. Ni kwamba katika mwaka huu, katika hali ya kawaida, wako vijana wetu, watoto wetu ambao wanahangaika, wenye hali ngumu, familia zao, maisha magumu kabisa, ambao wanahitaji msaada. Na sisi imekuwa takriban mashallah, huu ni mwaka wa 5 sasa tumedumu katika hii mfumo wetu huu na ibada hii, kwamba wanapofikia mwaka huu tunawasaidia watu ambao wenye hali ngumu, ambao wanahangaika kuweza kupata elimu, kwa sababu tunaamini kwamba kupitia elimu tunajenga misingi yao maisha, nao tutakuwa tumewasaidia hao, na wao kwa msaada huo huo huja na wao wakasaidia wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo inakuwa tunatengeneza channel pana sana na ndefu sana ya msaada. Kwa hiyo tuna utaratibu kwamba kila mwaka unapoingia katika mwezi wa 12 tunafanya dua kama hizi kubwa, tunashirikiana nasi na wewe mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji, kuweza kuwawezesha wenzetu wenye hali ngumu ambao wanahitaji kwenda kusoma madrasa na elimu zinginezo kwa uwezo wake Allah, mashule haya na elimu nyinginezo kutokana na mahitaji ambayo tulikuwa nao. Kwa hii dua tunakusudia kwamba pia iwe ni chachu ya harambee, kwa lugha nyingine tunaitaga harambee. Harambee maana yake ni hamasisho, hamasisho la kheri, hamasisho la kheri, yani ni kitu kinachokuhamasisha wewe katika hii kheri kubwa ambayo tunaiandaa hapa siku hiyo. Kwa cha msingi tumesema kwa watu ambao wako nje kama walivyokuwa wakifanya katika miaka iliyopita, basi mwaka huu wao watafanya kwa watu ambao wako nje, watajiandikisha hii dua maalum kwa utaratibu maalum, na wallahi dua hii katika maajabu huwa ina matokeo makubwa sana. Huwa kuna ada maalum tumewaambia watu walioko nje ya nchi, kwa sababu wao wanafanya hivyo sana, na tukajikuta kwamba tumefanya msaada mkubwa sana. Takwimu tunaitoa inshallah mara baada tu ya kuwa jambo linakuwa limekamilika, huwa tunasema na tutasema hivyo, jamani, tumefikia hatua hii na tumefanya 1 2 3 kwa vitendo, na watu wakaona biaunillahi alkarim. Kwa hivyo watu ambao wako nje tunakusudia kujisajili ni $100. $100 ndio utaratibu maalum wa kujisajili wewe ambaye unahitaji dua hii. Zingatia hichi kitu, Zingatia hichi kitu, kwa sababu hii pesa tunakusudia kuzikusanya kwa ajili pia kusaidia, asilimia kubwa sana ni kwa ajili ya kusaidia kuwawezesha wale vijana ambao wenye hali ngumu, ambao wanahitaji waingie na wao wajichanganye, washirikiane na wenzao katika masomo katika hali iliyokuwa nzuri mwaka wa 2022 biaunillah. Kwa mahitaji mbalimbali, wako ambao shule mashallah, shule zingine ni bure, lakini kuna vifaa mbalimbali ambavyo vyenyewe huwa ni gharama. Lazima tutengeneze utaratibu huo, tunamsaidia mtoto katika elimu. Wallahi Mwenyezi Mungu na sisi atayatengeneza yetu, kwa sababu nia yetu ni msaada na tumewasaidia watu, na kupitia msaada wa elimu na yeye anaweza akasaidia watu wengi sana. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kutufanyia na sisi wepesi katika majambo yetu. Kwa watu ambao wako Tanzania na maeneo mengine na wanahitaji kushiriki hii, basi moja kwa moja wao utaratibu wao wataweza kuwasiliana nasi kwa utaratibu ule kila siku kuweza kufahamishana na la zaidi. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah mwenyewe atakuja kueleza kwa watu wa Tanzania wao wanatumia utaratibu gani. Cha msingi, piga simu hizo ambazo unaziona hapo. Piga simu kama uko Tanzania, uko nje ya Tanzania, uko nchi yoyote na unahitaji sana wewe kujua zaidi namna gani unafanya, basi piga simu hizo. Unaweza ukawa una zaidi ya dola 100 bwana, wewe unahitaji upate kheri zaidi, unataka utoe dola 500, toa, lillahi alhamdu, dola 1000 toa, vile utakavyowezeshwa, fanya kwa nia, kisha tushiriki, tukutane katika dua yetu ya usiku mzima wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1, usiku mzima. Hapo tunamwambia Mwenyezi Mungu maneno, Allahumma la taqta'u rajana, Allahumma balligh munana bifadlika ya rabbi la taqta' rajana. Tunamwambia Allah hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuyafanya mambo yakawa katika utaratibu wake. Kila mwenye malengo yake yatakwenda kukamilika, mwenye shughuli zake zitaimarika, mwenye maradhi yatamwepuka, mwenye haja ataidiriki kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu kwamba kwa siku hii ya leo nitakuomba tu kwa mara nyingine tena, jitahidi sana sana sana, namba za simu hizo ambazo unaziona hapo, piga simu uongee na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah mwenyewe. Utaongea naye hapo, utamuuliza chochote na kheri itapatikanwa insha Allahu taala. Basi nikusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu na darsa hizi, kwa sababu ndio kwanza mwezi mzima huu tutakupa. Hivi punde itakuja faida ya aya 6 zenye majibu ya haraka sana. Aya 6 zenye majibu ya haraka sana. Ni aya gani hizo? Je, unazijua na unazisomaje? Tutatoa taaluma hapa hapa na mwenyewe utaelewa. Kwa hiyo fuatilia darasa zetu, yajayo yanafurahisha kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yajayo yanatengeneza matumaini bora katika maisha yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.